Hakika, mpira wa miguu una historia yenye mambo mengi ya kusisimua. Hizi hapa ni siri 15 kubwa za mpira wa miguu ambazo huenda hukuzijua. Moja, Kombe la Dunia la 1950 hakukuwa na mechi ya fainali kama ilivyo sasa. Badala yake, timu zilicheza kwenye ligi ndogo na Uruguay ilitwaa ubingwa baada ya kuishinda Brazili 2-1 kwenye Maracan. 2. Kifo baada ya bao. Pedro Ramirez, mchezaji kutoka El Salvador, aliwahi kufariki baada ya kufunga bao la ushindi. Aliporuka kushangilia, alipiga kichwa vibaya na kupoteza maisha. 3. Ushindi wa 149-0. Mwaka 2002, timu ya AC Adema ya Madagascar ilishinda mechi 149-0 dhidi ya Stade Olympique de l'Emyrne SOE. SCOE. Walifunga mabao yao wenyewe kwa makusudi kupinga maamuzi mabaya ya mwamuzi. 4. Brazili bila jezi. Katika Kombe la Dunia la 1950, Brazil walifika uwanjani bila jezi zao. Walilazimika kununua jezi za timu ya klabu ya ndani na wakapoteza mechi. 5. India na viatu. Mstari wa mwaka 1950, India ilialikwa kushiriki Kombe la Dunia lakini ikakataa kwa sababu FIFA ilikataza wachezaji kucheza peku. 6. Luis Monti. Luis Monti ni mchezaji pekee aliyewahi kucheza fainali ya Kombe la Dunia kwa nchi mbili tofauti, Argentina na Italia. 7. Gerardo Bedoya. Gerardo Bedoya wa Colombia anashikilia rekodi ya kadi nyekundu nyingi, 45. 8. Mwamuzi wa Tunisia. Katika Kombe la Mataifa ya Afrika 2021, mwamuzi wa Tunisia dhidi ya Mali alimaliza mechi katika dakika ya 85 na kisha tena katika dakika ya 89. 9. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o wa Kameruni aliwahi kugundua ghafla kuwa ana watoto wanane aliowazaa bila kujua, baada ya kina mama tofauti kuwasilisha madai dhidi yake. 10. Ya mechi ndefu zaidi. Mechi ndefu zaidi katika historia ilichezwa kwa dakika 108 kati ya Stockport County na Doncaster Rovers mwaka 1946. 11. Chelsea ya wanawake. Chelsea ya wanawake walishinda ligi kuu ya wanawake England msimu wa 2004-05 bila kuruhusu bao hata moja. 12. John Paintsil. Mchezaji wa Ghana John Paintsil aliitwa kwa ajili ya kuingia uwanjani, lakini kabla hajakanyaga hata nyasi, kocha akabadilisha uamuzi na kumtoa tena. 13. Perugia ya Italia. Perugia ya Italia ilishuka daraja msimu wa 1978-79 licha ya kutopoteza hata mechi moja. 14. Carlos Kaiser. Carlos Kaiser, mchezaji wa Brazili, alicheza kwa zaidi ya miaka 20 bila kucheza mechi hata moja. 15. Mwamuzi kupewa kadi nyekundu. Mwamuzi Andrew Ambler alipewa kadi nyekundu na mwamuzi mwenzake. Hii ilitokea katika ligi ya Sunday League huko Uingereza. Ambler alikuwa akicheza kama mchezaji katika mechi hiyo. Natumai umefurahia kujifunza siri hizi za mpira wa miguu.